Wote tunakubaliana kuwa hakuna maisha bila chakula. Chakula kwanza, kisha mengine baadaye. Asilimia 75 ya Watanzania hapa nchini wanajihusisha na kilimo ambacho kimekuwa kimbilio la vijana wengi walioamua kukifanya kilimo kuwa ni ajira, kazi inayochangia kukuza uchumi kwa vijana wengi hapa nchini. Kijana Ray Peter Mark kutoka Miuji mkoani Dodoma ameamua kuchangamkia fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo kwa kufanya kilimo cha kisasa maarufu kama kilimo biashara, akilima mboga mboga na matunda. Nini hasa kilimhamasisha hatimaye kuingia katika kilimo na sio kazi nyingine kama ilivyo kwa vijana wengi hapa nchini?
Kilichosababisha mimi niingie kwenye sekta ya kilimo, mimi naweza nikasema ni historia ya wazazi. Nilivyokuwa naona wazazi wakifanya, walikuwa wanalima bamia, carrot, vitunguu, broccoli, Chinese spinach, walikuwa na tunapata lishe iliyokuwa nzuri kabisa, lakini pia ziada. Nilikuwa naona baba akichuma akisaidiana na mama wanachuma, baba anaondoka nazo wakati anaenda shule kwenye kwenda kufundisha, maana mzee alikuwa ni mwalimu mstaafu sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kuona kile alichokuwa akikifanya, na akirudi alikuwa anarudi na hela na anatushirikisha, anatuonyesha ameuza bamia kiasi gani, karoti kiasi gani na baadhi ya mboga nyingine kiasi gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema wazazi mimi ndio walikuwa wananifundisha ama walinifundisha kuweza kufanya kilimo na kukipenda kilimo. Na hata wakati wa shughuli zile za uzalishaji nilikuwa nashiriki kwa 100%. Tofauti na matango ambayo ndio yamechukua asilimia kubwa sana ya uzalishaji wa hapa shambani, lakini pia tunafanya kilimo cha nyanya, nyanya maji, na tunalima nje. Tofauti na kama tulivyoweza kuona matango tunayalima kwenye net house ama screen house, lakini nyanya sisi tumeamua kuzilima kwenye open field. Kwa hiyo kuna utofauti pia wa kilimo cha kwenye screen house na kilimo cha kwenye open field. Lakini tofauti na nyanya tuna matikiti kwa kiwango kidogo, lakini tuna sweet melon, wanasema matikiti matamu. Lakini pia tuna nyanya chungu, tuna bamia na mboga mboga za majani kama matembele, mchicha, figiri, sukuma wiki, spinach na Chinese.
Kilimo ni nyenzo na uti wa mgongo kwa Watanzania wengi. Kilimo pia ni fursa kubwa ya ajira inayozalisha mabilionea. Hata hivyo, ujuzi wa vijana katika sekta ya kilimo bado ni mdogo, hasa tunapozungumzia kilimo kama moja ya sekta za kipaumbele.
Kiuhalisia baada ya kwanza ya wazazi kuweza kufanya hizo shughuli za kilimo, eneo tulilokuwepo tulihama tukaenda eneo ambalo kulikuwa hakuna access ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo zile shughuli za kilimo zikafifia kabisa. Kwa hiyo tukaanza kufanya kile kilimo cha kusubiri msimu wa mvua ambao tulikuwa tunalima mihogo, tunalima matikiti, tunalima karanga, njugu mawe, mahindi pamoja na mtama, pamoja na alizeti. Kwa hiyo tukahama kwenye kile kilimo ambacho nilikuwa nakishuhudia, kilimo kile cha mboga mboga cha kumwagilia, tukawa tunaingia kwenye msimu wa kusubiri mvua. Lakini sasa baadaye kadri nilivyozidi kukua, nikasema siku moja nitatamani niweze kufanya kilimo kitakachoweza kuwanufaisha watu wanaozunguka eneo nililopo. Sababu kubwa ni nini? Baada ya kuacha kile kilimo cha umwagiliaji na kutegemea kilimo cha mvua, tukajikuta ule msimu wa kiangazi hatupati zile mboga fresh. Kwa hiyo tunategemea ule msimu wa mvua, tutalima kunde, zitachumwa yale majani, yatakaushwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya kuja kula msimu ujao. Lakini kulikuwa na hizi mboga za asili kama mlenda. Kulikuwa kuna mlenda wima, kuna mlenda mbata. Nao unachumwa wakati wa masika, tunaukausha kwa ajili ya matumizi ya kiangazi. Kwa hiyo nilikuwa sipati ile testi niliyokuwa nimezoea kuipata wakati ule, kwamba unachuma mboga hapo hapo, inapikwa, unakula, you feel, yani kwamba unakula kitu fulani hivi. Japo nilikuwa mdogo, lakini ile kitu iliingia kwenye brain. Sasa baadaye nikasema moja kati ya kitu ambacho natamani sana nikifanye na kiweze kunibadilishia maisha yangu mimi halisi na maisha ya familia ni kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo nikaja na hilo wazo la kusema kwamba no, nataka nifanye kilimo, na sababu kubwa nyingine iliyonipelekea kufanya hiki kilimo, nilikuwa natembelea sana mitandao ya kijamii kuweza kuona international organization, mashirika makubwa ya kimataifa yakizungumza nini kuhusiana na Afrika, kwamba Afrika kuna njaa, Lakini Afrika ina njaa, lakini Afrika ina ardhi ya kutosha. Afrika ina kiwango kikubwa cha maji. Afrika ina vijana wenye uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwa kupitia ardhi. Kwa hiyo nikasema kwamba moja kati ya kitu nitakachokifanya, mimi nitawekeza nguvu zangu kwenye sekta ya kilimo, lengo likiwa tu tofauti tu na kufanya uzalishaji wenye tija, ilikuwa pia ni kuweza kuwainua vijana wengine waweze kutambua na kuziona fursa zilizopo katika mnyororo mzima wa thamani wa kilimo.
Takwimu na machapisho mbalimbali yameonyesha kuwa 90% ya ardhi ya Tanzania hulimwa na wakulima wadogo wanaolima mazao ya mboga mboga zikiwemo bamia, kilimo cha nyanya na matunda ya aina mbalimbali. Kutokana na changamoto ya masoko, mkulima huyu ameamua kujikita katika kilimo cha matango, tunda lenye faida kubwa na linalopendwa na wengi hapa nchini.
Nimepanda matango kwa sababu matango ni zao ambalo ni la muda mfupi kwanza. Tango ni siku 45 tu toka umepanda mpaka unaingia sokoni. Sasa kama ni siku 45 toka umepanda mpaka unaingia sokoni, ukitofautisha na zao kama nyanya ambalo ni siku 90 mpaka 120, ukiangalia kuanzia uoteshaji wa miche mpaka unaenda kulihamishia shambani, utunzaji pale ni siku 90. Kwa hiyo linachukua muda mrefu ambao unaweza ukasababisha baadhi ya shughuli zingine zisiende. Lakini sasa tango ni zao ambalo linakusababishia uweze kupata fedha ya muda mfupi kwa ajili ya kuweza kusapoti baadhi ya mazao mengine, lakini pia ikiwemo baadhi ya operation za hapo shambani, mfano ununuaji wa mbolea, madawa, mbegu, lakini kuwalipa vijana kwa ajili ya shughuli za uendeshaji, lakini pia kulipia umeme, kwa sababu sisi hapa tunatumia umeme kuweza kurun mashine zinazoweza kusababisha mifumo mingine yote ya maji iweze kuelea maji. Sasa ukiangalia hako ka kipande ka story hii ya matango ni muda mfupi, tango linahitajika sana sokoni. Ukiangalia taarifa ama kalenda ya mwaka mzima ya mazao, tango halijawahi kushuka. Tango huwa liko pale pale, linahitajika, haliko kama nyanya. Nyanya kuna msimu ukienda, bidhaa inakuwa nyingi sana sokoni, price inashuka. Lakini kuna wakati mfano msimu huu wa mvua, mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, bidhaa ya nyanya inakuwa ni adimu sana. Inakuwa ni adimu sana kwa sababu wakulima wengi sana wanashindwa kufanya uzalishaji wakati wa msimu wa nani? Msimu wa mvua. Kwanza kabisa tunazungumzia swala la mentality. Uwezo wa kufikiri. Una uwezo wako wa kufikiri umekufikirisha kugundua kwamba kuna fursa zilizopo katika mnyororo wa thamani wa kilimo, kuanzia kulima, maandalizi, miundombinu, ufungaji wa hii mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya matone, drip system kitaalamu, ufungaji wa net house, screen house. Umeona fursa yoyote kwenye upande wa kimasoko? Kwamba mfano kama mimi Ray kupitia Young World Feeders ninafanya uzalishaji wa kilimo cha matango kwa kiwango kikubwa sana. Je, umeona kuna fursa yoyote hapo ya wewe kuingia kwenye ununuzi wa yale matango ambayo tayari yameshalimwa na wewe ukaingiza sokoni, kwamba unaepukana na zile riski zilizopo shambani, ile investment kubwa ambayo ipo inafanyika shambani, na ukachukua kile kipengele tu cha kuchukua yale matango ambayo yako tayari na kuweza kuyapeleka shambani. Kwa hiyo cha kwanza ni mentality, uwezo wako wa kufikiri. Unafikiri bila boksi? Manake tumezoea wanasema kwamba think outside the box. Mimi huwa nakataa sana hiyo kauli, nasema napingana nayo sana. Nasema ni lazima ufikiri pasipokuwa na box. Inakuwa ni rahisi kuto kuweza kupata advantage ya kurudi kwenye box na kufikiri tena. Lakini ukifikiri bila box, maana yake huna sehemu ya kukimbilia, ni lazima sasa uta crack down your brain ili kuhakikisha unafanikisha lile jambo ambalo umeliandaa.
Kwa miongo miwili iliyopita, kumekuwepo na juhudi kubwa za makusudi za kushirikisha vijana katika kilimo biashara hapa Tanzania. Pamoja na juhudi hizi, mpaka sasa kilimo cha biashara ni kidogo mno. Kwa kutambua hili, serikali ya Tanzania chini ya Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye kilimo ili kuhakikisha kilimo kinachangia upatikanaji wa ajira kwa vijana kwa kuanzisha programu maalum ya BBT, yaani Jenga Kesho Iliyo Bora, ambapo mkulima huyu wa Miuji Dodoma ni miongoni mwa wanufaika wa programu hii.
Mimi niipongeze sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama jemedari kabisa, Ambaye amekuja na program pekee sana ya kuweza kuhakikisha anamnyanyua kijana na mama katika taifa la Tanzania. Amempa thamani sana kupitia thamani ya ardhi tulionayo katika taifa letu. Ni program ambayo naweza nikasema imekwenda kushtua dunia kwa namna moja ama nyingine. Dunia imeshtuka kwa kuona rais mama ameamua kuwekeza kwenye sekta ya kilimo huku akiinua maisha ya mama na kijana. Ni mradi ambao unakwenda kutoa fursa kubwa sana katika taifa la Tanzania. Ni mradi unaokwenda kufungua fikra za vijana wengi sana na kuamini kwamba kilimo ndio sekta pekee yenye uwezo wa kuleta mabadiliko ya kiuchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa familia, serikali pamoja na taifa na dunia kwa ujumla, kwa sababu programu ile tunasema ni programu ya kwenda kuilisha dunia. Na kwa nini tunaamini kwamba ni programu itakayo kwenda kuilisha dunia? Ni programu itakayo kwenda kuilisha dunia kwa sababu ya mambo yafuatayo. Tanzania ina ardhi ya kutosha. Tanzania ina idadi kubwa ya vijana. Tanzania ina kiwango kikubwa cha maji. Sasa sekta pekee yenye uwezo wa kuchukua upana mkubwa sana wa ajira nchini ni sekta ya kilimo. Ukiamua kuanza kuichambua kipengele kimoja kimoja cha ule mnyororo wa thamani, utagundua kuna vipengele vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha vijana waweze kupata ajira nyingi na ajira za kudumu zitakazoweza kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa kijana, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Sasa BBT ilianza kwa kuweza kurecruit vijana na kupelekwa kwenye vituo atamizi ambavyo vilikuwa vinaenda kutoa mafunzo ya miezi 5 ya namna ya kuweza kufanya kilimo biashara, kukiwa na wakufunzi waliokuwa wanatoa elimu stahiki, elimu ya kilimo, elimu ya uhifadhi wa fedha, elimu ya biashara, elimu ya kimasoko, ambayo vijana sasa baada ya pale walifanikiwa pia kwenda kupata mafunzo ya uzalendo kupitia JKT Makutopora. Mafunzo haya pia yalikuwa yanaendelea kulenga kumuimarisha kijana kifikra kwamba gharama iliyotumiwa na serikali zile ni kodi za wananchi. Kwa hiyo ni lazima kodi ya mwananchi ilindwe kwa gharama yoyote. Sasa inalindwa vipi? Ni lazima kijana ajue thamani ya upatikanaji wa ile fedha ambayo ni kodi ya mwananchi inayoweza kwenda kuleta sasa mabadiliko chanya katika jamii inayotuzunguka, ambao sasa serikali imewaamini vijana hao na kwenda kuwapa hayo mafunzo maalum na kwenda kukabidhiwa mashamba. Wataenda kukabidhiwa mashamba hekari ambazo serikali itakuwa tayari kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Hussein Bashe wamezipanga, na bahati nzuri ni mashamba ambayo tayari vijana wameandaliwa nyumba za kwenda kuishi, lakini mashamba yenyewe tayari yana miundombinu kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Lakini bahati nzuri sasa na bahati ya kipekee kabisa, ni kwa upendeleo sana mkubwa ambao unaweza nikasema kwamba mama alichokifanya sasa ametafuta off-takers ambao wao baada ya vijana kufanya uzalishaji, kuna hao watu wa masoko ambao watakuja kubeba hizo bidhaa moja kwa moja na kuziingiza sokoni. Kwa hiyo tayari kijana analima huku akiwa anajua soko lipo tayari.